Will be taken against.
Now, land grabbers in Trans Nzoia have been put on notice of a grabbing of land belonging to KEPHIS. Speaking after inspecting the said land, KEPHIS top officials in the company of security officials said about 200 acres of land out of 400 acres in the area have already been grabbed. KEPHIS now remains with only 133 acres. The officials were led by KEPHIS board chairman Joseph Merwaki.
Kama mwenyekiti wa bodi la KEPHIS na bodi yangu yote tumeamua yule shamba letu lote la KEPHIS ambalo ni kama 330 acres, tutachukua hiyo, tutarudisha shamba yote, na kama kuna mtu yeyote anajua ako katika shamba la KEPHIS na amejenga, hata kama amejenga nini, aenda atoe structures yake, atoe mawe yake, atoe vitu yake, kwa sababu kwa muda mchache kama kuna nyumba, kama kuna structure iko katika shamba la KEPHIS itaanguka chini.
Na walinda usalama watakuwa tayari kuwasaidia kulinda ile shamba ambayo limebaki na mipango yoyote ambayo mko nayo.
The Kenya Airports Authority has convened a high-level stakeholder